1963 na kuhitimu shahada ya kwanza ya sheria mwaka 1966. Mwaka 1967 alihitimu shahada ya uzamili ya sheria katika Chuo Kikuu cha California, ambapo mwaka 1987 alihitimu shahada ya uzamivu, yani PhD, katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Akiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Kanywanyi ameshika nafasi mbalimbali katika kilichokuwa kitivo cha sheria na sasa Shule Kuu ya Sheria, ikiwa ni pamoja na kuongoza kwa vipindi kuanzia mwaka 1974 mpaka 1979 na mwaka 1982 mpaka 1985, akiwa ndiye profesa aliyeongoza shule ya sheria kwa muda mrefu zaidi. Julai mwaka 2020, Profesa Kanywanyi alipata uprofesa emeritus, yaani uprofesa uliotukuka, nafasi ambayo amedumu nayo hadi mauti yalipomkuta. Katika kipindi cha uhai wake, Profesa Josephat Kanywanyi amekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ikiwemo Benki Kuu ya Tanzania BOT mwaka 1975 hadi 1982. Pia rais wa maji wa COMESA mwaka 1998 hadi mwaka 2000. Profesa Josephat Kanywanyi ataagwa rasmi na Jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapo kesho katika ukumbi wa Nkrumah kuanzia saa 5 asubuhi na baadaye mwili wake utazikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Ana sifa nyingi kama mwanataaluma aliyebobea sana katika masuala ya sheria na ametumikia chuo kama nilivyosema kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 50 amekuwa hapa, amesomea hapa na amefanya kazi nyingi sana za kitaaluma. Lakini vile vile tunamzungumzia kama mwanataaluma ambaye hakuwa na makuu, mwanataaluma ambaye alijishusha na kufanya shughuli nyingi, sio tu za kitaaluma lakini shughuli za kijamii, na hasa katika eneo lake la masuala ya sheria. Kesho wakati tukielezea kuhusu mzee wetu huyu, zipo maelezo mengi kwa kirefu sana yatatolewa na jamii ambayo imemfahamu, jamii ya Kitanzania imemfahamu sana, na hata kesho tutakumbushwa sana kuhusu mambo ambayo ameyafanya. Tunaamini kwamba jamii ya Tanzania katika eneo la sheria wataenzi kazi zake nyingi ambazo amezifanya kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya dunia kwa ujumla.
Flora Mwano, TBC.
Naam, pole nyingi kwa msiba huu kwa ndugu jamaa na familia kwa jumla pamoja na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na Mungu amweke pema Profesa Josephat Kanywanyi. Sasa hivi ni sokoni hapa. Stanley Ganzel, habari za muda huu, karibu sana.
Ni mzuri kabisa, Khalid Gangana.
Tujuze leo kuna nini huko?
Kuna mawaziri wawili, waziri wa viwanda na biashara Geoffrey Mwambe alitembelea taasisi ya TBS, lakini pia waziri wa madini Doto Biteko naye alitembelea kwenye watu wa madini.
Kuna mambo labda hivyo
Sasa katika hizi taasisi mbili, kwa upande wa madini wanataka kutengeneza muswada wa kuwatambua wale wanaouza madini hasa masonara. Na kule TBS leseni zitoke mapema.
Sawa, tujiandae kwa sokoni.
Karibu sokoni na mimi ni Stanley Ganzel. Waziri wa Viwanda na Biashara Geoffrey Mwambe ameliagiza shirika la viwango nchini TBS kuandika mapendekezo ya kupunguza muda wa upatikanaji wa leseni kuwa miezi 3 badala ya miezi 6 ya sasa kwa kuzingatia bidhaa husika. Mwambe ameeleza hayo jijini Dar es Salaam baada ya kutembelea shirika hilo kwa lengo la kujifunza, lakini pia kutambua mikakati ya shirika hilo na utekelezaji wa kazi zao. Akizungumza baada ya kutembelea maabara za TBS, Mwambe amesema shirika hilo lishirikiane na taasisi zingine katika kufanya ukaguzi wa bidhaa mbalimbali hususan mipakani na bandarini kwa lengo la kuokoa muda, lakini pia kupunguza mianya ya rushwa.
Wapo maelekezo kwenye baadhi ya maeneo kuendelea kuboresha, hususan ya wao kutoka nje kwenda kuwafuata wenye viwanda, lakini pamoja na wajasiriamali pia, kuliko kusubiri ofisini. Lakini kingine ni kuwa na muda mfupi. Tumekubaliana kwamba watatengeneza mpango ambao utapelekea usajili wa viwango kufika miezi 3. Kwa sababu tumeambiwa kwamba kiwango cha chini sana, muda wa chini kabisa wa kupata usajili wa kiwango ni miezi 6.
Kwa upande wake, naibu waziri wa viwanda na biashara Exaudi Kigahe amesema shirika hilo lihakikishe Tanzania haiwi dampo la bidhaa zilizo chini ya kiwango, huku mkurugenzi mtendaji wa TBS Dr. Athman Ngenya akiahidi kufanyia kazi maagizo yaliyotolewa.
Bidhaa zinazotoka nje kwa kufuata sheria na taratibu zilizopo ili Tanzania isiwe soko la bidhaa hafifu na ambazo ni hatarishi kwanza kwa maisha yetu kama wananchi, lakini pia hatarishi kwa ukuaji wa uchumi.
Ameona kwamba kuna bidhaa nyingi ziko mtaani za wajasiriamali lakini hazina alama ya ubora. Kwa hiyo ametuasa na kutupa ari kwamba tutoke twende tuwafuate wajasiriamali tuweze kuwashawishi na kuwaelimisha hasa ili waweze kuja kwetu tuweze kuwapa alama ya ubora.
Waziri wa Madini Doto Biteko amesema wizara yake pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara yaandaa muswada wa sheria utakaowezesha watu wa sonara wote nchini kutambulika kisheria. Biteko ametoa kauli hiyo leo alipotembelea soko la madini la jijini Dar es Salaam lililohusisha mikoa ya Pwani na Dar es Salaam na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na wafanyabiashara wa madini hapa nchini.
Na wale mnaofanya biashara kwenye majumba yenu, hiyo biashara sasa zilipendwa, achaneni nazo. Mna millions of shillings za kwenu, hebu zilinde hela zako, zilinde hela zako. Mimi nafahamu wako wafanyabiashara ambao nawafahamu kabisa walikuwa na pesa zao nyingi, lakini walivyojiingiza kwenye biashara ya utoroshaji wamefilisika.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wakubwa, wanunuzi na wauzaji wa madini Tanzania TAMIDA, Osman Tharia aliomba wizara kuangalia upya pango la vizimba walivyokodisha na shirika la nyumba na madini sambamba na bei za umeme kwa kuwa zinakwamisha katika kukuza biashara ya madini hapa nchini.
Mheshimiwa Waziri, kodi ya pango katika soko hili la Dar es Salaam ni kubwa kiasi ya kwamba inapelekea kwa wafanyabiashara mdogo wa madini kushindwa kumiliki ofisi ya peke yake ndani ya soko.
Naibu Waziri wa Madini Profesa Shukran Manya amewataka wafanyabiashara wa madini kuzingatia sheria kwa kuwa serikali haina nia ya kuwadhoofisha kibiashara bali inataka kuwawezesha kukua na kufanya biashara ya madini kuwa endelevu na yenye tija. Tunaendelea mbele na taarifa nyingine, lakini tuelekee katika mkoa wa Morogoro. Mkaguzi wa ushirika mkoa wa Morogoro, Damiani Mashauri, amewataka wanachama wa chama cha kuweka na kukopa cha Mtibwa SACCOS kuwa watulivu wakati taarifa yao ya upotevu wa fedha na mali za chama hicho zikiendelea kufanyiwa kazi na vyombo vinavyohusika. Mwandishi wetu Monica Liampawe ametuandalia taarifa kamili.
Mkutano mkuu wa chama cha kuweka na kukopa cha Mtibwa SACCOS ndio ulioibua kuwepo kwa malalamiko ya wanachama juu ya kuwepo kwa upotevu wa fedha na mali za SACCOS yao. Mkaguzi wa ushirika mkoa wa Morogoro, Damian Mashauri, anawatuliza wanachama hawa.
Ukiacha hayo ni pamoja na madeni ya wanachama ambayo yanaonekana kwenye hizo taarifa za fedha. Maanake tunataka vithibitisho vya kututhibitishia usahihi wa madeni hayo.
Naye mwenyekiti wa Mtibwa SACCOS Pasco Paul akaungana na baadhi ya wanachama wa SACCOS hiyo kuzungumzia hujuma zinazofanywa ndani ya SACCOS hiyo.
Fedha zote zilizopotea kwenye chama zirudi kwenye chama. Wajumbe na watendaji waliosababisha kupotea kwa fedha za chama na kusababisha mali za chama kupotea, hatua za kisheria zichukuliwe.
Watu wapo wamechukua pesa na siku hizo tulisomewa, kila mtu alisomwa gharama zake alizochukua. Watu wamechukua mamilioni ya hela, leo tunawaona malizini wanatalii.
Tunadai mafungu yetu hatujapata.
Mtibwa SACCOS ilianzishwa tangu mwaka 1982 Ikiwa na wanachama 203. Idadi hiyo ikaongezeka na kufikia wanachama 2000, lakini hadi sasa SACCOS hiyo imebakiwa na wanachama hai 57 tu. Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Nashukuru sana Monica Lempawe. Na sasa tuelekee Katavi. Halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe mkoani Katavi imetangaza mazao matatu ya kimkakati ya korosho, alizeti na ufuta kuwa ni mazao ya kibiashara na yatakayobadilisha uchumi wa wananchi ndani ya kipindi cha miaka 8 ijayo. Kaimu mkuu wa wilaya ya Mlele Saleh Mhando amesema biashara ya mazao hayo matatu ni ya uhakika katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Mwandishi wetu Hosea Cheyo ametuletea taarifa kamili.
Halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe imeanza na miche 60,000 kugawa bure kwa wakulima zaidi ya 1,900.
Nilipokea kilo 400 za korosho ambazo sasa kupitia idara ya kilimo tukaja tukaotesha hapa.
Wakulima walioko tayari ambao tayari tumesha wabaini mmoja mmoja wako 470, lakini wanahitaji jumla ya ekari 14,115.
Kaimu mkuu wa wilaya ya Mlele Saleh Mhando anaita korosho ni dhahabu ya kijani.
Tunaamini kabisa kwa kushirikiana mazao yale mengine ya chakula tunayozalisha sana, mpunga, mahindi, ufuta, alizeti, lakini sasa tunakuja kuleta na zao lingine la nini? Korosho.
Kugawa miche bure ya korosho ni moja ya hamasa kwa wananchi kujikomboa kiuchumi.
Shukuru Mungu kutupatia vitu hivi ambavyo vinaitwa dhahabu ya kijani.
Nimepokea vizuri sana hii huduma ya ugavi wa miti ya mikorosho bure kwa wananchi.
Na nimefurahi sana, hili zao linaweza likatukwamua kiuchumi.
Korosho ni dhahabu ya kijani bonde la Mpimbwe mkoani Katavi. Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Haya, neno lingine la kiuchumi au kibiashara, dhahabu ya kijani kwa korosho. Kule Zanzibar tunaambiwa kuna uchumi wa bluu. Bei ya hisa za benki ya CRDB imeongezeka kwa asilimia 5 hadi kufikia shilingi 205 ikilinganishwa na shilingi 165 ya wiki iliyopita. Hatua hiyo imechangia mtaji wa ndani, yaani market capitalization ya DSE kuongezeka na kuwa kiwango cha shilingi bilioni 24.6 kutoka shilingi trilioni 9.261 hadi kufikia shilingi bilioni 9.168. Akitoa taarifa ya mwenendo wa soko la hisa ikiwa ni wiki ya kwanza ya utendaji kazi wa mwaka 2021, afisa mtendaji mkuu wa DSE Maureen Marwa amesema kampuni nyingine iliyoongezeka bei za hisa zake ni pamoja na DSE yenyewe.
Mahitaji yalikuwa madogo kuliko wale waliokuwa wanataka kuuza, na kwa hivyo bei ikashuka, na hiyo ni mwenendo wa kawaida kabisa katika soko, kama wakati ule ambapo mahitaji yalikuwa ni makubwa kuliko uwepo wa hisa zenyewe za kampuni ya Jatu, na hivyo bei ikaendelea kuwa inapanda. Sasa hivi sasa inaonekana kuna baadhi ya watu wanaotaka kuuza na wanunuzi wanakuwa sio wengi sana, kwa hivyo bei imeanza kushuka.
Na sasa tuangalie mabadiliko ya bei za hisa katika baadhi ya kampuni zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam, ambapo kwa rangi ya kijani tunaona mabadiliko, hakuna mabadiliko na sana imeongezeka, na DSE yenyewe imeongezeka kwa asilimia 2, ambapo awali ilikuwa inauzwa shilingi 880, sasa inauzwa kwa shilingi 900. Simba, kampuni ya Simba yenyewe hisa zake zimeshuka kwa asilimia 6 asi, ambapo inauzwa sasa 470 wakati hapo awali ilikuwa inauzwa kwa shilingi 500. Benki ya CRDB ambayo ndio tumeitaja kwamba imeongezeka kwa asilimia 5 zimefikia shilingi 205 kwa hisa moja, ambapo hapo awali ilikuwa shilingi 195. KCB Bank na yenyewe nayo imepungua kwa asi 1.2 ambayo ni shilingi 800 sasa, hapo awali ilikuwa ni shilingi 810. Kampuni ya Jatu kwa muda mrefu sana ilikuwa inaongezeka hisa zake, na kama Maureen Marwa alivyoweza kusema kwamba sasa mahitaji yamefanya hisa ziweze kuwa bei ya chini kwa sababu mahitaji ni machache na ndio maana bei ya hisa imeshuka kwa asilimia 1.
Na imefika shilingi 2940, wakati siku za nyuma ilikuwa imepanda na kuongezeka na kufika shilingi 2980. Kampuni ya bia ya Kenya EABL yenyewe imeongezeka kwa asilimia 6, hisa zake zinaendelea kupanda juu na sasa imefikia shilingi 6100. Tuhitimishe kwa taarifa nyingine ambapo katika kipindi cha mwezi Disemba pekee mwaka 2020 benki ya CRDB imefanikiwa kufungua akaunti mahususi kwa ajili ya kuweka akiba za watoto 906 kupitia kampeni ya Tunakusort Ada iliyokuwa ikiendeshwa na benki hiyo. Akizungumza wakati wa kutangaza zawadi za washindi waliowekea akiba nyingi kupitia akaunti hizo, meneja mwandamizi wa amana na wateja binafsi Abel Laswai amesema takriban shilingi bilioni 2.7 zimekusanywa katika kampeni hiyo.
Kipindi hichi tulifungua akaunti za watoto karibu 906 ambayo kwa kiasi ambacho tulikipata tulikusanya amana ya ambayo inakaribia kiasi cha bilioni 3, tulikusanya bilioni 2.7. With that, na hayo majina, nawashukuru sana. Naomba wazazi waendelee, hii ni tabia na ni culture kwa ajili ya kusave watoto, waendelee kuwawekea watoto wao.
Na sasa tupate viwango vya kubadilisha fedha za kigeni kwa bei ya jumla kama ilivyotolewa na Benki Kuu ya Tanzania, na moja kwa moja tunaona hakukuwa na mabadiliko sana kwa siku ya leo ukilinganisha na siku zilizopita. Na mtazamaji wa TBC Sokoni, hapa ndio tunahitimisha kwa siku ya leo, na narejesha tena kwako Halid Gangana.
Shukrani sana Stanley Gaze, nimeshuhudia leo korosho ikipanda thamani na kwa dhahabu ya kijani.
Dhahabu ya kijani ni tunasema neno lingine Ni kweli
Umesema ni msemo wa kiuchumi huo. utaongeza chachu ya uzalishaji huko lakini vile vile
kwenye korosho, na ule mkoa wa Katavi ndio unaanza katika uzalishaji wa zao hilo, kwa sababu tumeshajua kwamba Ruvuma, Mtwara, Lindi ndio wazalishaji wakubwa, lakini sasa inatanuka, wigo unatanuka.
Na nimeona yule kwa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti Muhando ule akisisitiza uzalishaji hiyo.
Ni kweli, ni kweli.
Sawa, tunapata mapumziko, tutarejea tena hapa hapa TBC Aridhio. Mimi ni Halid Gangana.
Habari zilizofikia hivi punde ni kwamba wale walotuletea ile wamerudi tena, sasa hivi wamekuja na kitu kipya. Macho yako hajakosea hapa. Mtaani kumewaka moto, kifupi kimenuka. Unaambiwa huyu amejaza, yule amejaza, na watu wote tumejazwa tena.
Na umejazwa nini? Udadadeki. Upepo wa bonus za dakika, SMS, MB unavuma kwa kasi ya 4G kila pande ya Tanzania.
Na kwa wewe uliokuwepo nyumbani sasa hivi ni wakati wa
Jaza tukujaze tena kwa mara nyingine, pata bonus za dakika, MBs na SMS kila unaponunua kifurushi, na kama haitoshi unapata nafasi ya kushinda Samsung Note 20 na simu janja kibao. Piga nyota 147 nyota 00 alama ya reli kisha
Wapi tena huku? Si tunaenda mjini?
Ndiyo kaka, tunaelekea mjini, lakini gari yangu haina bima na hapo kona kuna mapolisi.
Tatizo nini? Pesa?
Pesa sio tatizo kaka, tatizo muda. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Acha mambo ya kizamani, eh? Tumia Bima Pap. Bima Pap inakuwezesha kukata bima ya magari kwa njia rahisi kabisa, tena hata bila kuchukua muda, na kwa njia ya WhatsApp tu.
Wacha masiara.
Ngoja nikuonyeshe.
Hii Yaani kumbe unaweza kupata bima pamoja na stika hapa hapa kwenye WhatsApp.
Ndio hivyo, na isitoshe wanatuletea hapa hapa tulipo.
Huku ndio kujipendelea sasa.
Jihudumia bima ya gari, piga nyota 150 nyota 51 reli au tuma neno bima pap kwenda 0764166066 na ujipatie bima papo hapo kwa WhatsApp na uletewe stika mahali ulipo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ni wakati wa kurudisha shukrani kwa wateja wetu kwa kusherehekea pamoja msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. TBC kwa mara nyingine tena inakuletea punguzo kubwa la bei ya matangazo na vipindi. Karibu tangaze nasi kwa punguzo la asilimia 20. Punguzo hili ni kuanzia Novemba 25, 2020 hadi Januari 15, 2021. Wahi sasa, nafasi ndiyo hii. Tangaza nasi ili uweze kukuza biashara yako. Ofa hii hairuhusu matangazo ya moja kwa moja, yani live, matangazo ya shule, vyuo, bango wala graphics. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisini kwetu au piga simu namba 0735778891 au barua pepe masoko@tbc.go.tz. Tangaza nasi kukuza biashara yako.
Na asante kwa kuendelea kwa nasi TBC ya Redio. Tunagusa kila pembe ya nchi. Vituo vyetu vikuu vya utangazaji ni hapa Dar es Salaam, Zanzibar na Dodoma. Na sasa hivi tunaelekea Dodoma huko. Karibu sana Khalfan Binde, tujuze kunani huko makao makuu ya nchi.
Shukrani sana Khalid Gangana kutoka Dar es Salaam. Mtazamaji, karibu katika anwani nyingine ya Dodoma katika ripoti zetu kwa siku hii ya leo. Ikiwa leo ni mwanzo wa msimu mpya wa masomo kwa ngazi ya elimu ya msingi na sekondari nchini, ambapo wanafunzi wa darasa la kwanza na wale wa kidato cha kwanza ndio wameanza kuripoti katika shule walizopangwa. TBC imepita kwenye baadhi ya shule za sekondari wilayani Kongwa na kujionea pilika pilika za siku ya kwanza shuleni kwa baadhi ya wanafunzi. Fuatana na ripoti hii.
Siku ya kwanza shuleni akiwa mwanafunzi wa elimu ya sekondari kwa binti Christina Yohana ni mwendelezo wa kuzifukuzia ndoto, ikiwa ni baada ya kuhitimu elimu ya msingi na sasa naianza safari ya kuzipiga msasa ndoto zake kupitia elimu ya sekondari.
Ndio, nimeripoti Kongwa Secondary School. Matarajio yangu, napenda kuwa nafasi ya kwanza ili nje nijikimu katika maisha yangu ya baadaye.
Matumaini ya Christina ni uwakilishi tu wa kundi kubwa la wanafunzi wenye matamanio lukuki katika fikra zao.
Nimejipanga kusoma kwa bidii ili kutimiza ndoto zangu.
Na hawa ni waliokasimiwa jukumu la kuzipalilia ndoto za wanafunzi hao.
Kwa kweli sisi tumejipanga vizuri na leo tunaingia darasani. Kuanzia kipindi cha kwanza tumejipanga kila kitu, walimu tunawasubiri tu wanafunzi.
Na washauri wazazi wenzangu ambao wapo nyumbani na watoto, kwa kweli wawalete watoto, kwa sababu mtoto akianza mapema, kwa hiyo hata babaika akianza mapema masomo.
Nelson Amosi. Afanyaye vema hupata thawabu. Hawa ni wanaopata mkono wa kongole baada ya kufanya vema katika mwaka wa masomo uliopita.
Ahmed ndio tumenunua vifaa hivi ili kuwatia moyo watoto wa Kitanzania waweze kusoma kwa bidii, na tumewapa moyo kwamba elimu inalipa kwa kuonyesha mfano wa huyu kijana wetu Ahmed.
Hizi zawadi zimenipa chachu ya mimi kujitahidi katika masomo yangu. Nitajitahidi na mimi nisome ili nitimize ndoto zangu katika maisha yangu.
Imetupa motisha kubwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto na wenyewe wamehamasika ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Kama sehemu ya kutoa hamasa na kuchochea ari ya elimu kwa wanafunzi na jamii ya Kongwa, taasisi isiyo ya kiserikali ya Kongwa Cheka Inc imetoa vifaa vya masomo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 2 kama msaada kwa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, pamoja na zawadi kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwa mwaka wa masomo uliopita kwenye shule 4 za msingi na shule 2 za sekondari wilayani Kongwa. Asher Thomas, TBC.
Na ilikuwa ni ripoti yake Asher Thomas kutoka huko wilayani Kongwa. Tukisalia katika elimu, na sasa ni elimu ya awali. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma wanaosoma shahada ya ualimu katika fani ya elimu ya awali wamesema jamii haina elimu ya kutosha kuhusu malezi ya watoto, jambo linalosababisha baadhi ya watoto kuishi katika mazingira magumu, ikiwemo kupata lishe duni, kudumaa kiakili na kisaikolojia.
ambapo wameomba serikali kuwaajiri wataalamu wa elimu ya awali ili kuwajengea misingi bora ya elimu watoto tangu wakiwa wadogo. Taarifa zaidi na Doris Kaunda.
Jamii hutafsiri elimu kwa mtoto pale anapoanza shule, lakini kwa wataalamu wa elimu ya makuzi tafsiri ni tofauti.
Mtoto anaandaliwa toka akiwa mwaka, yani pale ana sifuri, yani amezaliwa siku ya kwanza, anaanza kuandaliwa na mzazi wake, kwa sababu yeye ndo anaweza kumfanya mtoto aweze kuzungumza. Mzazi ndo anaweza kumfanya mtoto awe na tabia njema pia. Mwalimu yeye anachokwenda kukifanya, anaenda kuboresha zaidi mfumo wa ujifunzaji wa mtoto.
Wasomi nao wanasema malezi ya mtoto yakienda mrama katika hatua za awali, matokeo hasi ndicho cha kutarajiwa.
Jambo hili linasababisha uwepo wa watoto waishio katika mazingira magumu, malazi duni, lishe duni na kusababisha watoto kudumaa kiakili, kimwili, kijamii na kisaikolojia.
Ukimwangalia mtu yeyote, mtoto, mtu mzima, mzee, ukamwona tabia aliyonayo inakuwa na contribution na malezi aliyoyapata. Sasa sisi kama tulishakosewa, basi sasa tutende kwa watoto wadogo hawa ili wasiwe na hizo tabia ambazo labda sisi tulikosewa katika malezi tuliyopita.
Tofauti na inavyodhaniwa na wengi kwamba wenye jukumu la kuitengeneza nidhamu ya mtoto ni walimu huko shuleni. Uhalisia ni kwamba kikombe hiki hakikwepeki kwa wazazi. Je, wanatimiza wajibu wao?
Yeye anajiexclude, anajitoa kwamba yeye hana mchango wote. Kwa nini? Kwa kumfanya mtoto aweze kufanyaje, kuinuka katika swala zima la kusoma na kuandika. Lakini kitu hicho ni dhana ambayo ni potofu kwamba mzazi, tukisoma wanatheolojia mbalimbali wameelezea kwamba mlezi wa kwanza au mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi yeye mwenyewe.
Ili kuondoa ombwe la kimalezi na mtazamo hasi wa jamii juu ya malezi, serikali ilianzisha shahada ya ualimu wa elimu ya awali kupitia Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini wahitimu wake wanalia kupewa kisogo.
Wataalamu katika eneo hili wanapohitimu kukosa ajira licha ya uwepo wa madarasa hayo karibu kila shule ya msingi nchi nzima.
Serikali inavyoacha kumwajiri mwalimu ambaye amesoma Bachelor of Education in Early Childhood ni sawasawa na kuzima ndoto za mtoto. Msingi wa elimu katika system ya elimu katika nchi yetu ya Tanzania unaanza na mwalimu ambaye amesoma Bachelor of Education in Early Childhood Education.
Umoja wa wanafunzi wa walimu wa elimu ya awali Chuo Kikuu cha Dodoma wamezindua darasa linaloongea kwa uongozi wa shule ya msingi Ng'ong'ona na kutoa elimu kwa jamii juu ya malezi na makuzi ya watoto kama sehemu ya kutimiza wajibu wao. Doris Kaunda, TBC.
Na sasa tuziweke kando ripoti hizo zinazohusu masuala ya elimu. Tuhitimishe mkusanyiko wa habari tulizokuandalieni leo hapa makao makuu ya nchi kwa ripoti hii. Siku moja kuelekea maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi ya Zanzibar, Watanzania wametakiwa kuyasimamia na kuyalinda malengo ya kufanyika mapinduzi hayo ambayo yaliwakomboa Wazanzibari kutoka katika madhila ya utawala wa kikoloni. Chunga Runza amezungumza na baadhi ya wananchi kuelekea maadhimisho hayo na hii hapa ni taarifa yake.
Natupasa kutoa shukurani nyingi kulishukuru Baraza la Mapinduzi kwa juhudi zao zote walizofanya. Pongezi viongozi wote, asante.
Masaa machache kuelekea sherehe za mapinduzi ya Zanzibar zinazotarajiwa kufanyika visiwani humo hapo kesho, yakitimiza umri wa miaka 57 tangu yafanyike mnamo Januari 12, 1964 chini ya jemedari mwenyekiti wa kwanza Baraza la Mapinduzi Sheikh Abeid Amani Karume. Yanatajwa kuwa ni mapinduzi yaliyoleta tija kubwa kiuchumi na kisiasa kwa wananchi wa Zanzibar waliokuwa wakiishi kinyonge ndani ya ardhi yao. Hili linathibitishwa hapa na mhadhiri na mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, Dr. Leons Mujwahuzi.
Tunapotaka kutathmini sasa kwa wakati huu tunaona hivyo yale tuseme tunasema gap lililopo kati ya hao watu lilikuwa linaonekana kwa wakati ule linazidi kupungua siku hadi siku. Kumbukwe wakati ule wa mapinduzi ya Zanzibar pia kulikuwa na shida ya Waafrika, tulikuwa bado tuna mambo ya ukoloni na lakini tunapoangalia sasa hivi tunaweza tukasema Zanzibar kwa namna moja au nyingine imeweza kuwa huru zaidi Ukilinganisha na kuanzia miaka ile ya mapinduzi kadiri tunavyoendelea kuja miaka ya hivi karibuni.
Faraja kubwa katika sherehe za mapinduzi za mwaka huu ni kufanyika chini ya mwamvuli wa serikali ya umoja wa kitaifa, na huu unatajwa kama mwelekeo mpya kwa uchumi wa visiwa vya Unguja na Pemba.
Kumekuwa sasa na serikali ya maridhiano ambayo hasa ni msingi wa katiba ya Zanzibar. Na kufanya hivyo mimi naona sasa ndo wanaenzi hasa mapinduzi yale. Maana lengo la mapinduzi ilikuwa ni kuweka Wazanzibari wote kwa pamoja, kusiwe na mgawanyiko.
Imefikia pahala sasa tunaingia katika kusherehekea siku ya mapinduzi kwa umoja na tukiwa na matazamio ya kutimiza malengo ya mapinduzi tukiwa umoja, tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma.
Chungarunza, TBC Dodoma.
Shukrani sana Chunga Runza kwa ripoti hiyo, na ndivyo inavyotufungia kurasa wa ripoti zetu tulizokuandalieni kutoka hapa Dodoma. Na kutoka katika studio hizi, mimi ni Khalfan Binde, kwako Khalid Gangana.
Shukrani sana Khalfan Binde kwa taarifa mbalimbali kutokea hapo Dodoma. Tumerejea tena na sasa ni mkusanyiko wa habari mbalimbali kwenye Kawa kama zilivyosomwa na Alpha Wawa.
Kawa hii leo linaanzia jijini Dar es Salaam. Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Ummy Mwalimu ametoa siku mbili kwa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kukaa pamoja na uongozi wa kampuni ya kuchakata bidhaa za plastiki ya kiwanda cha BTY Limited cha jijini Dar es Salaam ili kuona namna ya kuweka utaratibu mzuri wa uchakataji betri za magari bila kuharibu mazingira. Waziri Ummy ametoa rai hiyo alipotembelea kiwanda cha BTY Limited kujionea utendaji kazi wa kiwanda hicho.
Nimeielekeza NEMC kukaa na mwekezaji kwa sababu pia kubwa ambayo nataka kusisitiza, NEMC isifanye kazi ya upolisi, ifanye kazi ya kufacilitate, ya kuwezesha viwanda na mitaji kufanya kazi zao kwa kuzingatia sheria ya usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo tumewapa siku mbili Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira kukaa na mwekezaji huyu ili kuweza kutengeneza mpango mzuri wa usimamizi wa ardhi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa NEMC Samuel Gwamaka amewataka wamiliki wa viwanda kutumia wataalamu watakaowashauri katika uwekezaji kwa kuzingatia ulinzi wa mazingira. Na sasa ni mkoani Manyara. Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde amesema serikali itawasaidia wanafunzi katika shule ya sekondari Ndeki wilayani Babati mkoani Manyara kupata vyumba vya madarasa imara ili kuondokana na adha ya kutumia majengo hatarishi. Silinde ametoa ahadi hiyo baada ya kufika katika shule hiyo ambayo ipo katika eneo ambalo hukumbwa na matetemeko ya ardhi ya mara kwa mara.
Serikali hii ni sikivu na inawasikiliza watu, na mimi kama naibu waziri ninayesimamia masuala ya elimu ni waahidi wananchi wa kijiji cha kata ya Ufana na shule ya sekondari Ndeki, nikitoka hapa baada ya ziara yangu nitarudi TAMISEMI. Ninawahakikishia kabisa kwamba moja ya kitu ambayo tutaingiza katika mipango ya serikali program, mmepata madarasa mawili, tutaongeza madarasa mengine manne ili shule ianze kufanya kazi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Babati Vijijini John Nchimbi amesema kwa sasa imebidi viongozi wafunge madarasa matatu baada ya kuharibika na baadhi ya madarasa yaliyopo hayafai kutumika kwa kuwa yapo katika mazingira hatarishi. Kawa linahitimishwa mkoani Tanga. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga Martin Shigela amewataka viongozi na watendaji wa mkoa huo kutokuwa sehemu ya watu wanajihusisha na uingizwaji wa madawa ya kulevya, huku akisisitiza kiongozi yeyote atakayebainika kushiriki atachukuliwa hatua kama mwananchi mwingine. Shigela ametoa kauli hiyo wakati wa semina elekezi kwa viongozi wa mkoa wa Tanga iliyoandaliwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Akizungumza katika semina hiyo, naibu katibu mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amezungumzia ugatuaji wa madaraka katika huduma ya msaada wa kisheria.
Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, hawa ni watu muhimu watambue. Huduma msaada wa kisheria sio kwamba sasa inasimamia moja kwa moja kwetu, hapana. Tumegatua. Yupo ngazi ya mkoa, wapo ngazi zote za wilaya, kwenye wilaya zetu zote 8. Kwa hiyo ni vyema mkawatambua kwa sababu ni viongozi, ni watu muhimu watakaosaidia katika kuwafikia wananchi.
Mkoa wa Tanga umepata mafunzo hayo ambayo yanatolewa na serikali kwa lengo la kueneza elimu hiyo nchini.
Shukran sana Alfa Wawa. Sasa tunaelekea huko Zanzibar na Fatma Matulanga, karibu sana utujuze ya huko visiwani Zanzibar.
Asante Dar es Salaam. Tunaanza na shamra shamra za sherehe za Mapinduzi ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa msamaha kwa wafungwa 49 waliokuwa wanatumikia vyuo vya mafunzo vya Unguja na Pemba ikiwa ni sehemu ya kusherehekea miaka 57 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Som Mavura ndio mwenye kutujuza zaidi.
Kwa mujibu wa kifungu cha 59 cha Katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa msamaha kwa wafungwa 49 ikiwa ni miongoni mwa shamra shamra za kuelekea sherehe ya miaka 57 ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kutokana na msamaha huo, Rais Dr. Hussein ameamuru wafungwa hao kuachiwa huru kuanzia Januari 11 mwaka huu. Msamaha huo umehusisha wafungwa ambao ni wazee sana, wenye maradhi sugu, wenye makosa madogo, ambao wamebakiza muda mfupi, pamoja na walioonesha nidhamu na kujutia makosa yao. Wafungwa wenye makosa kama vile kuua kwa makusudi, wizi wa kutumia nguvu, wizi wa mali ya umma, makosa ya udhalilishaji wa wanawake na watoto, makosa ya dawa za kulevya na wenye makosa mengi ya zamani hawajahusika katika msamaha huo. Baadhi ya wanufaika wa msamaha huo wakatoa shukrani zao kwa Rais Dr. Hussein.
Vijana kutenda kufanya kazi, basi sisi vijana kwamba tunaamini kwamba tunatoka katika gereza kwa msamaha wake, tunaamini unaenda kufanya kazi kama ilani yake inavyosema.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, namwahidi kwamba nitaenda kuchapa kazi vizuri, nitalijenga taifa vizuri.
Somo Mavura, TBC, Zanzibar.
Ujumbe wa kampuni ya kimataifa ya Semcrete kutoka nchini Misri umefanya mazungumzo na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah na kuahidi kuanza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Kampuni hiyo inayojishughulisha na uwekezaji wa miradi ya miundombinu ikiwemo ya bandari, barabara, afya, maji, elimu na umeme imeonyesha utayari wa kuanza na mradi mmojawapo kati ya hiyo kutokana na uwepo wa mazingira rafiki ya uwekezaji yaliyopo visiwani Zanzibar. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdallah na mkurugenzi wa kampuni hiyo Mhandisi Sharif Nasmi wamesema uwekezaji katika maeneo hayo unaenda sambamba na sera ya serikali ya ukuaji wa uchumi wa bluu unaowanufaisha wananchi. Na Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar kimempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza siku 71 madarakani na kusema uwepo wake madarakani umeonyesha dira ya nchi wapi inakwenda. Katibu wa Idara ya Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Catherine Peter Nao akizungumza na waandishi wa habari amesema pamoja na mambo mengine, Rais Dr. Mwinyi ameweza kupambana na ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma.
Hii ni nchi yetu, lazima tumpate mmoja atangulie mbele katika kuona ufisadi unakwenda kuisha kama ulivyoisha Tanzania bara, cha kuona kwamba ule ufisadi ambao ulikuwa ukitendeka, udanganyifu, ubadhirifu hapa uletwe na wao waufichue kwa maksudi, ili na sisi tuupate tuwafikishie wenzetu.
Na huko kisiwani Pemba, mbunge wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Pemba Asia Sharif Omar amewashauri vijana wa maskani ya CCM iliyoko Jojo, shehia ya Kinyikani, wilaya ya Wete kutafuta elimu ya ujasiriamali ambayo itaweza kuwasaidia kuendana na azma ya serikali ya uchumi wa bluu. Huku katibu wa maskani hiyo Ali Hamadi Kombo akizungumzia kuwaunganisha vijana kupitia michezo.
Mjitayarishe kwenda kupata mafunzo ambayo yatasaidia nyinyi muweze kuajirika na kuweza kujinyanyua kiuchumi.
Tutapataje? Moja miongoni mwa mambo yatapelekea yatashawishi vijana hao ni kuwa tuna vifaa vya michezo yakiwemo mabao na makeramu ambayo tutakuja kucheza katika maskani yetu hii ili kuwavuta wale wa mbali waweze kuja.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Pemba ndio inakamilisha habari kutoka visiwani Zanzibar, na tukiwa tunaelekea katika shamra shamra za sherehe za Mapinduzi, basi usiku wa leo wa saa 6 tutashuhudia fashfashi ama fataki zikiashiria mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari. Mimi ni Fatma Matulanga.
Sawa, shukran sana Fatuma Matulanga. Tunasubiri hizo fashi kuelekea hiyo kesho hapo usiku leo saa 6 hivi tutakuwa ni ile siku ya mapinduzi huko Zanzibar. Nikumbushe mjadala wetu baadaye, tutaweza kujadiliana hapa, lakini tutasoma message yako ambayo umeituma ama ujumbe wako umeutuma kwa mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter kwa TBConline kuhusiana na uhusiano au urafiki kati ya Msumbiji na Tanzania. Kuna chama kile cha urafiki TAMOFA, tutakichambua kwa undani zaidi. Karibu sana Oscar Urasa katika Jaramba, angalau tujuze hapo baadaye kutakuwa na nini na nini kwenye michezo na burudani.
Bwana, yapo mengi, tabasamu lako kubwa. Anyway, tuanzie pale visiwani Zanzibar. Ujue kesho ndo mapinduzi, si ndio maadhimisho 57 miaka ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na ni sherehe ambazo mara nyingi huwa zinashamirishwa na mashindano ya Mapinduzi Cup ama michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Ndio.
Yanga Afrika wametangulia fainali.
Nilijua jamaa watakimbia hivi.
Sasa ndo wanasema wenyewe, wanasema tumetuma na kutolea, sasa baadaye waamua wanakuja au wanaila hawaji.
Ama naona.
Kwa hiyo Yanga wametangulia, wameinyuka Azam kwa changamoto ya mikwaju ya penalti 4-3.
Azam wamekubali kupigwa hivi, maana leo wanasema kama kombe lao wale.
So wametoka wamelichukua mara 5 Azam. Kwa mwaka huu wamelitema 1-1 dakika 90, Yanga akashinda kwa penalti 4-3, wanakwenda fainali. Fainali ni Jumatano ya kesho baada ya maadhimisho, kesho kutwa inapigwa mechi ya fainali. Sasa baadaye saa 2:15 ni Simba dhidi ya Namungo. Sasa ni Yanga na Simba au Yanga na Namungo, baadaye saa 2:15 wataamua.
Au
Wengi wanatamani Simba aende ili dabi nyingine ikapigwe uwanja wa Amani.
iwe Yanga.
Anasema akamkaribishe vizuri Dr. Hussein Mwinyi pale Zanzibar kwa game ya Simba na Yanga. Sasa Yanga wanajinasibu watu tumetangulia, waamue wenyewe wanakuja au wanaingia mitini.
Sawa.
Lakini pia kesho ni send off ya Agrey Morris, si ndio? Kwa maana anaagwa, anatundika daluga kwa upande wa timu ya taifa, na kesho kimsingi ni mechi ya mwisho kwa Taifa Stars ya maandalizi kuelekea fainali za CHAN uwanja wa Benjamin Mkapa saa 11 jioni kesho. Tanzania kwa maana Taifa Stars dhidi ya The Leopard, timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Kongo.
Yes, kwa wachezaji wa ndani ni yes, mechi ya maandalizi, mechi ya kimataifa ya kirafiki saa 11 itatangazwa moja kwa moja na TBC Taifa.
Ni mchezo wa kirafiki huo.
Kwa hiyo wadau, wapenzi na wanamichezo, ya ndio anaagwa kwamba bwana, kwa upande wa timu ya taifa tunashukuru kwa mchango ambao umeutoa.
Umepiga send off nikajua jamaa vipi tena. Kumbe ilikuwaga.
Kwa hiyo kesho ndo game hiyo, pamoja na kwamba ni muhimu kwa Taifa Stars, lakini pia kwa ajili ya kumwaga Agrey Morris kwa utumishi wake ndani ya kikosi cha timu ya taifa. Bwana, pale Arusha wananchi wamejenga shule. Ilivyokamilika raha ikawa kubwa. Wakaona sasa raha tunaimaliza vipi? Tupige Simba na Yanga mashabiki. Yani kukamilisha ile raha ya wao kujenga shule, nguvu zao zimekamilika, shule hii hapa, watoto wanaenda shule.
Mashabiki wa Simba na Yanga. Ujenzi wa shule ile.
Sasa raha tunamaliza vipi? Wamepiga Simba na Yanga game pale, taona baadaye kwa undani zaidi.
Piga game. Game tayari imeshapigwa ama ndio watapiga?
Ishamalizika.
Kwa hiyo tutajua kati ya Simba na Yanga wa mashabiki nani amekaa.
Baadaye utajua nani kashinda kule. Lakini matokeo ya kule Arusha yahusiani na kama Simba ataenda finali.
Inaweza katabiri hivi labda. Paka mweusi ama samaki fulani hivi. Nasikia jamaa amechukua samaki na.
Yes, kwa hiyo tusubiri tuone mambo yatakuwaje.
Sawa.
Bana, mwisho Lakers wameshinda. Ni game ya 5 mfululizo wanashinda ugenini.
Kikapu hiyo.
Kwa hiyo inaonekana kwamba kampeni ya kutetea taji la NBA pale Marekani inakwenda vizuri chini ya King LeBron James. Ameshinda game 5 mfululizo za away. Umeelewa eh? Kwa hiyo inaonekana kama una uwezo wa kushinda away mfululizo, ina maana wewe njia yako kidogo haina mashaka kuelekea kwenye kutetea taji.
Wataka kuchukua tena hivi. Imenyooka.
Lakini bado msimu ndo upo mwanzo mwanzo, na bado unajua regular season anapiga mechi kama 84 hivi. Hizi mechi za mfululizo, afu baadaye ndo aende mtoano kwenda nusu mpaka finali. Kwa hiyo bado ni mapema, lakini tusubiri, wanaonekana wako vizuri na ni wa moto.
Sawa sawa. Vipi Ramos amesha send?
Da, bado.
Au bado?
Bado anatikisa. Unajua jua linazama, kwa hiyo lazima angalie wakileta Marekani pazuri kama Ozil au unaenda kustaafu kwa ufahari.
Kisa kidogo nyavu hivi. Nasikia mwamba PSG kama wanamtaka hivi.
Ataangalia, atapima. Nguvu ipo.
Sawa, Oscar Urasa, baadaye tutakuja kuona hayo mengi zaidi ya michezo na burudani. Tunapumzika, tutarejea tena saa 2 kamili hapa. Mimi ni Khalid Gangana, endelea kuwa nasi. Hii ni TBC Aridhio.
Ni wakati wa kurudisha shukrani kwa wateja wetu kwa kusherehekea pamoja msimu huu wa sikukuu za Krismas na mwaka mpya. TBC kwa mara nyingine tena inakuletea punguzo kubwa la bei ya matangazo na vipindi. Karibu tangaze nasi kwa punguzo la asilimia 20. Punguzo hili ni kuanzia Novemba 25, 2020 hadi Januari 15, 2021. Wahi sasa, nafasi ndiyo hii. Tangaza nasi ili uweze kukuza biashara yako. Ofa hii hairuhusu matangazo ya moja kwa moja, yani live, matangazo ya shule, vyuo, bango wala graphics. Kwa mawasiliano zaidi, fika ofisini kwetu au piga simu namba 0735778891 au barua pepe masoko@tbc.go.tz. Tangaza nasi kukuza biashara yako.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya
Lakini urafiki wa Tanzania na Msumbiji ni wa muda mrefu, tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na